Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unaendelea kutazama SemaNaCitizen. Tuelekee Nyeri ambapo wazee waliostaafu ambao wanaendelea na kujisajili katika kituo cha huduma kama watu waliostaafu ili waweze kuhakikishiwa kuwa wanapokea malipo ya waliostaafu. Martin Munene anaungana nasi hivi sasa. Munene, hebu tueleze yanayoendelea hivi sasa.
Naam, asante sana Mashirima, na bila shaka kama ulivyosema, tuko katika huduma ama kituo cha huduma ama Huduma Center ya Nyeri. Na hapa ukiweza kuona utaona kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanafika hapa, wazee ambao ni wakongwe wengine, wakiwa wanafika hapa ili kujisajili kama watu ambao wamestaafu, ikiwa ni mradi ambao unawezeshwa ama unafanywa na serikali. Lakini wazee ambao wamefika hapa wengi wanalalamika wakisema kwamba wamekuwa wakipiga ama wamekuwa wakikuja hapa kila siku kwa muda, lakini hawapati msaada wowote. Na nataka tu niweze kuzungumza na mmoja wawili ili tuweze kujua wao wanahisi vipi na labda ni nini haswa inaendelea katika kituo hiki. Nataka ujitambulishe, wewe unaitwa nani na utuambie labda ulikuwa unafanya kazi gani na labda ni nini kinaendelea hasa na hapa na labda umefika hapa kufanya nini?
Mimi jina yangu naitwa Kimani Waheire. Nilikuwa nafanya kazi Office of the President. Nilikuwa chief accountant na nikaretire. Hapa nilikuja last week. Nikija last week nilipewa namba. Ile namba nilikaa mpaka sinachara, sikuhudumiwa. Nikaja next day vile vile napewa namba ingine. Na ifike sinachara sikuhudumiwa. Kwa hivyo last week kaicha, nikaanza jana. Jana nilikuja nikapewa namba ingine na ikafika jioni sikuhudumiwa. Alafu leo nimeingia, nimepewa namba 1144. Na sasa hawa wale wazee wako hapa ni vile vile. Kwa hivyo hata hakuna mtu supervisor angekuja kwa kueleza pensioner problem iko wapi au mpangilio ni namna gani. Hatujui inakuwa namna gani tena. Ukiingia huko ni msukumano tu, na hii maneno ni kuingia tu na kupeana fomu na unaandika, hatujui problem ni gani. Kama mimi leo nimeona nirudi nyumbani kidogo, alafu nije saa ingine watu wakiwa wamehudumiwa, kama watahudumia, nione kama leo nitahudumiwa. Kama sihudumiwa, nimeambiwa ati nije hapa Sinachara asubuhi ndio nisaidiwe. Manake ukija mchana mchana hautapata huduma, utaenda nyumbani bila kuhudumiwa. Ile ningesuggest wawe na mtu supervisor aingie kule kwa watu wamekaa hapo wengi, awaambie tuna problem hii, mpangilio ni hii, na kama si hivyo watuachilie tuende kila mtu kwa ile ministry yake, awe hiyo payroll, awe registered huko kwa payroll, ndio sasa hiyo msongamano uko hapa uishe. Yes.
Asante. Tuweze kuzungumza na mwingine hapa tuweze kusikia hisia zake ziko vipi. Nataka labda uniambie unaitwa nani na uniambie wewe umeshuhudia nini na labda unaona shida iko wapi na labda itatatuliwa aje.
Asante sana. Mimi majina naitwa Watson Wambogo kutoka Kieni. Nilikuja hapa siku ingine nikachukua fomu, na hiyo fomu ndio ninaleta leo, lakini msongamano unaonekana ni wingi. Kwa hivyo tungeomba tupewe mpangilio mwingine kushinda hii, angalau kama serikali inaweza kupeleka hiyo maneno kwa machief tunaweza saidika. Sasa tuko na mashida, hata niko na bibi yangu pale na ni mgonjwa. Sijui kama tutahudumiwa ama itakuwa namna gani siku ya leo.
Na labda kama hutahudumiwa leo utaweza kurudi kesho ama unaona vipi?
Well, ninaweza kurudi lakini ni gharama. Kutoka kwangu kufika hapa ni shilingi 150. Sasa ni 300 per day. Kwa hivyo iko shida. Na tungeomba serikali ifanye mpangilio mwingine kushinda hii. Kama ni kupeleka huko mashinani tunaweza saidika.
Naam. Haya, na tuzungumze na wewe, nataka uniambie ama wewe ni mtu ambaye umestaafu ama umeleta mtu na utueleze tatizo ni gani kwa kifupi sana.
Mi kwa majina naitwa Andrew Maina Kego kutoka Othaya, ni mtu nimeleta hapa. Na vile nimeshuhudia, nimeona kumekuwa na ulegevu kidogo kazini. Ni kama hata kama wanafanya kazi wanajikokota kazini. Tena muda wenye wamepeana ni muda kidogo.
Naam. Na labda mtu ambaye umemleta ako na afya njema ama kwa vipi, na kwa saa hizi ako wapi?
Ako kwa laini, ako na afya njema, lakini ni mzee.
Naam. Naam. Asante. Nashukuru.
Sawa.
Haya, hali iko hivyo Mashirima, katika huduma ama katika kituo cha huduma cha Nyeri. Wazee hao ama watu ambao wamestaafu wanafika hapa wanajisajili, lakini wengi wana malalamisho wakisema kwamba wanaona ingekuwa bora kama huduma hii ingefikishwa katika vijiji na karibu na wao, manake ambao wanafika hapa wengi wanasema wengine hawajihisi vyema, wengine wanasema kwamba wanakaa sana kwa sababu ni idadi kubwa ya watu ambao wanafika hapa. Ukiangalia kaunti ya Nyeri ni kaunti kubwa, hivyo basi wanasema wangefurahia kama ingewezekana basi huduma hii iweze kufikishwa mahali ambapo wao wenyewe wako. Kutoka kaunti ya Nyeri sina la ziada, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.